Vijana wangu niwaambie kitu, tumo ndani ya zama sasa hivi mafanikio yako ni kilio kwa wengine. Ndio zama tumo ndani yake. Tumo ndani ya zama ambazo tofauti na zama zile za wazee wetu kule nyuma. Mzee ananyosha mguu anaweka juu ya paja la mwenzie, anakaa anatolewa mwiba. Leo unategewa miba, sio kutolewa mwiba, unategewa wewe miba katika njia zako. Ndio zama hizi. Tumo ndani ya zama ambazo unakaa kwenye meza ya suluhu. Huyo ni Mariam. Mariam, wewe na Khadija nini tatizo nini? Anakwambia mimi simtaki tu. Sasa nini, kwa nini humtaki shekhe? Simtaki tu, manake hana kigezo. Ukinambia Jamali hautokula, sintokula. Kwa nini nimekula kwa Rashidi? Natoa sababu, lakini hakuna sababu za kumkata, simtaki tu. Kwa hiyo watu wanakatana sana, watu wanategeana mashimo, kuchimbiana mashimo sana. Kwa hiyo mafanikio yako ni kilio kwa wengine, ni zama ambazo tunaishi ndani yake leo. Kumbe inaomba nini? Inatakiwa mtu kujichegamisha sana na kujikita kwenye mafunzo ya sunna za mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo chukua dawa moja. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ubada ibn Samit, anasema sallallahu alaihi wasallam, man ta'arra min al-layl, yule ambaye istaiqadha, ataamka usiku. Umelala na labda 8:30 usiku ukajikuta umeshtuka bila we kupangilia, ukashtuka tu, lakini wakati wa kuamka bado. Mtume anasema faqala, akasema la ilaha illa Allah. Hifadhi dua hii, zawadi unazawadiwa. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kisha anafuatisha anaomba maghfira, msamaha kwa Allah. Allahumma ighfir li, Mola wangu nisamee. Anasema sallallahu alaihi wasallam, wa in daa, na iwapo ataomba dua, istujiba la, atakuwa amejibiwa dua yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe ni wakati wa sunna kama hizi tusiziache. Umebahatika kupata hiyo fursa, mlilie Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama Mtume anasema istujiba la, unajibiwa dua yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, dua inajibiwa. Kwa hiyo ni fursa nzuri ya wewe katika usiku huo kuomba matatizo yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kulingana na mashimo mengi ambayo tunaishi ndani yake leo. Anamalizia Mtume anasema fa in tawadda wa salla, na iwapo ataamka kabisa akachukua udhu na akasali, qubila salatu, swala yake inapokelewa moja kwa moja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu kijana, elewa wakati ambao umo ndani yake uko vipi na unaishi mazingira yepi na yepi ambayo yamekuzunguka, ili ujue namna gani utatembea na kuepukika kuanguka ndani ya mashimo. Wallahu a'lam.
Jamal Islam TV.